Tunaendelea na maandalizi kuelekea kwenye wiki ya Simba, na leo ilikuwa ni siku ya kitaifa ya wanasimba kuchangia damu, zoezi ambalo limefanyika kikamilifu, lakini tunatoa rai kwa wanasimba nchi nzima waendelee kujitolea damu kuanzia hii leo tarehe 2 mpaka tarehe 9 ya mwezi wa 9. Yaani inawezekana leo mmeshindwa kufanya hiyo program, lakini kesho mnaruhusiwa kufanya mpaka siku moja kabla ya tukio. Wanasimba kwenye matawi yetu, kwenye makundi yetu, kwenye mitaa yetu, kwenye vijiwe vyetu, tujikusanye kwa pamoja, tunachagua hospitali tunayoitaka, tunakwenda kuchangia damu kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wenzetu ambao wana uhitaji mkubwa. Na sio lazima wewe Mtanzania mwenzio tu, unaweza ikawa ni wewe mwenyewe. Yaani umechangia damu hii leo, kesho ukapata dharura, ukaenda hospitali, ukaenda kuongezewa damu ulioitoa wewe mwenyewe siku moja ama mbili zilizopita. Kwa hiyo muhimu tuzingatie hilo, tuna wajibu mkubwa wa kuisaidia jamii ambayo imetuzunguka. Kwa hiyo leo ni siku hiyo ya kitaifa ya kuchangia damu, na kesho Jumatano tutakwenda kufanya draw ya bonanza. Kama mnakumbuka, tulitangaza kufanya draw ya bonanza la matawi yote ya Dar es Salaam, matawi ya Tanzania kwa ujumla, yote kwa pamoja tutakuwa na bonanza siku ya tarehe 6 Jumamosi kwa ajili ya kuyakutanisha matawi ya Simba, kutengeneza umoja matawi ya Simba, kufahamiana matawi ya Simba. Kwa hiyo tutakuwa na bonanza hilo siku ya tarehe 6. Kwa hiyo mfululizo wa matukio kuelekea kwenye wiki ya Simba bado yanaendelea, lakini kwa sasa tukiwa ndani ya wiki ya Simba tunaendelea vile vile na zoezi la uuzaji wa jezi. Nyote mnakumbuka ya kwamba wiki hii tumezindua jezi mpya za Simba Sports Club ambazo ni jezi zimekuja kutikisa Afrika, jezi ambazo zimekuja kuishangaza dunia, jezi ambazo zimekuja kuwaduaza watu, jezi ambazo zimekuja kutikisa soko la biashara jezi nchini Tanzania. Na kwa sasa tunaendelea na biashara ya uuzaji wa jezi. Na leo nimetembelea duka la Goba Sportswear ama GS Sportswear kwa ajili ya kuja kufuatilia ama kuangalia mauzo ya jezi yanaendeleaje. Ukitazama Dar es Salaam, maduka mengi ni Kariakoo, Sinza, Posta. Kwa hiyo wakazi wa maeneo hayo wananufaika kwa kupata jezi kwa urahisi, kwa sababu utaenda Kariakoo utapata, utaenda Sinza utapata, utakwenda Posta utapata. Je, huku nje kidogo ya mji wa Dar es Salaam, kwa maana ya Goba, kwenda Madale, Bunju, huku watu wanapataje jezi? Kwa hiyo nimefika hapa Goba Sportswear kwa ajili ya kuangalia ni kwa namna gani jezi zinafika mitaa hii na watu zinawafikia. Na jambo la kufurahisha ni kwamba hapa GS Sportswear jezi za mnyama zipo za kutosha. Watu wananunua jezi kwa ajili ya kuvaa ndani ya wiki hii ya Simba. Na jambo jingine bora zaidi ni kwamba tiketi za Simba Day zinapatikana hapa Goba Sportswear. Kwa hiyo kwa mkazi wa maeneo haya ya Goba, Makongo Juu, Madale, Mwenda Pole, sijui wapi, wote ambao wanahitaji kununua tiketi za tamasha letu, hauna sababu mpaka uende mjini. Unakuja hapa Goba Sportswear, unanunua tiketi yako ya Simba Day, unanunua jezi yako. Tunakutana tarehe 9, tarehe 10 ya mwezi wa 9.
Mauzo yapoje mpaka sasa?
Mauzo yanakwenda vizuri sana, na mimi nadhani Jayrutty tayari amesharudisha fedha yake, sio ya mwaka mmoja, fedha yake ya miaka 5 ambayo amewekeza ndani ya Simba Sports Club, sababu mauzo ni ya, sijui kuna nani mpaka sasa bado hajanunua jezi. Kinachoendelea hivi sasa ni kwamba aliyenunua jezi moja anakwenda kununua ya pili hivi sasa, aliyenunua jezi tatu rafiki yake, mdogo wake, mpenzi wake naye amemshikia bango, nenda na mimi kanunulie jezi. Kwa hiyo kila mtu, kila mwenye damu ya Simba anaendelea kupambana kupata jezi ya Simba safari hii. Kwa hiyo mauzo ni ya kiwango cha hali ya juu, lakini mauzo hayawezi kuwa mazuri Kama hauna bidhaa nzuri sokoni. Bidhaa yetu ya jezi, kwa maana jezi yetu ndiyo ambayo imekwenda kustimulate soko la biashara ya jezi na mauzo ya jezi yanakwenda vizuri kweli kweli.